Bado tuko Samisi, Karamoja Super Cup inaendelea na hivi sasa niko na KPL Select ambao mechi yao imeweza kuisha sasa hivi. Tuko na Dennis Odhiambo, Chris Darling na wengine mnawaona hapo, na wameweza kupoteza, wamepoteza mechi. Hata ukimwangalia Chris Darling ni kama hajafurahi. Bro, tupe maoni, nini imefanyika?
Cheche. Cheche.
Unasema Cheche amewauza?
Cheche.
Lakini mechi yenyewe umecheza ilikuwaje?
Mechi sawa.
Mechi sawa. Karamoja Super Cup ndio makala ya nne, unaweza sema vipi?
No, iko fiti by the way. Iko poa. Game ni poa, tumejibamba. At least nimevaa Dot Family. Hii ni nguo yetu ya kuome. Our official jersey is this one. Hii ndio ilikuwa official jersey ya team. So sasa tumemaliza. Hii ilikuwa jersey ya kuom. So kama mimi ndio kapi, so kuna nguo ya kuom iko. But tournament iko poa. Tournament iko poa, wasio wana come out.
Wewe ni mse unapenda ball na pia una sponsor tournaments fulani. Ukiangalia round watu ni wengi.
Yes.
Ni nini ambacho Brahma amekifanya different zenye timu zetu za Kenya Premier League haziwezi fanya? Kwa sababu hii crowd sijaiona katika mechi zetu za Kenya Premier League.
I think ball inafaa iende kwa mtaa. Ball inafaa iende mashinani. Unaona kama hapa hivi Samisi. I think hii ni kitu hawajazoea kuona. So the more tunaleta game kama hizi hapa, I think wao inaweza kuwa advantage. Na pia the more tunakuwa na magrao mashinani pia inaweza kuwa inasaidia sana because ukiona vile unasema namba ziko hapa, hii si namba ya kawaida. Hata timu ya KPL, I think maybe FC na Gor. Sijui kama timu nyingine iko na mafan wanaweza kuwa kwa stadi hivi, unaelewa?
Yeah, true.
But najua na understand na najua wako na mafan, sema hawana mafan, wako na mafan, but there's something that needs to be done so that hawa mafan waweze kuja. So me personally ukiniuliza, naweza omba yani hizi timu zenye ziko kwa KPL ziweze kupewa mitaa. Unajua timu iko ya mtaani, unaelewa? So hapa Samisi tunajua, Samisi wanajua timu ikikuja hapa, for instance sema Gor ni timu ya Samisi. Wanajuaga timu yetu ni hapa. Yaani wakuja hapa hii ground itajaa regardless, una get? So tunafaa kuleta hizi matimu kwa mtaa ama sponsor actually wakuja wa sponsor timu za mtaa. Kwa timu za mtaa ndo ziko na fan base, unaelewa? Kama ukuja kwetu Kibich kuna Gogo, kuna Kibera United, kuna Kibera Soka, kuna Black Star. Hizo timu ziko na mafan na wote kutoka kwa mtaa. So I think the more tunakuwa na timu mtaani, the more ball pia inakuwa fit. Na I think pia ule CS ameingia, I think sports iko kwa heart yake. Na vile naona Babu ana move, I think ball inakuwa ina move poa na sisi tutamsupport huko kwa grassroots. Tutaka chini na yeye then tuone kama tunaweza msukuma sana.
Na mwisho labda kuna vijana ambao umecheza nao hapa hawajacheza level ya juu, unaweza sema kuna talent mashinani?
Yeah, true. Sana sana. Ukiona vile wanacheza ball au vijana wa Samisi, huwezi compare na wetu wa mtaani. Hawana mambo mingi yani, una get? I think ni kitu wana long kucheza, so wakicheza na wale wamecheza ball wazoefu, unapata na kuonyesha kitu anataka kuona. Makocha wamekuja hapa, Ukumbi yuko, Matano yuko. Tulikuwa nao kwa bench na pia wakasema ile talent wanaona hapa hivi si kitu ya kawaida. Ukiona kama kina Meja ndio watu walitoka hizi area. I think team ya Meja inacheza finali, sio? So hao ni watu wametoka kwa mtaa. Ukiangalia maplayer wengi wametoka mashinani, unaelewa? Sisemi mtaa huko mtaani hakuna talent iko, but tunafaa kuingia more mashinani. Kuna vijana wanajituma na kuna vijana wako na hiyo tamaa, wako eager kucheza hapo juu. So I think tuna move kwa right direction now.
My last question, this year hatujasikia Chris Darling Cup pale Kibra. Kuna
I think noma tuko nao ni grao. Na I think nitaangalia hii kamera na niseme cause mimi sipendi kushy off. Nitaweza kuomba sana. Leo nilipatana na MP wetu Orero kwa airport nikikam. Nikamwambia mambo ya grao, akasema wanawakia na Governor Sakaja. So tuna ask pia Governor Sakaja kwa unyenyekevu, yani aweze ku come up mazee atusaidie kwa hiyo grao because nakumbuka tournament yangu ya kwanza Sakaja akiwa senator alikam kwa stadi na akapeana medals na akapromise wase stadi itamekiwa. Hiyo ni karibu I think 5 years back akiwa senator. Sasa hii ground ilikuja na NMS ikabomolewa ikachimbwa. We don't know what's going on. Sasa imekaa hivyo like 3 years. So hakuna ball mtaani, hakuna ball Kibich. So kama governor anaweza come through akasaidia hao wase wa mtaani, hiyo ground imekiwe, itatusaidia sana because the only ground tuko nayo ni NCC. NCC ichukue timu za Kibich, ichukue timu za Dago, ichukue timu za Ongwaro. Hizo timu ni mob. So tuna need Woodley imekiwe ikuwe ni community ground as soon as possible because pia tunaweza generate income kutoka hapo. Kuna vijana wengi hawana job. So hiyo ground pia inaweza andika wase job. So Governor Ray yani akam through aangalie mambo hiyo kiwanja na pia CS sababu akuja angalia hiyo kiwanja. Ni kiwanja iko na potential. Ni kiwanja ukiangalia history yake imetoa maplayer wengi sana. Na ni moja zile viwanja zinajulikana sana kwa kufanya matona. So I think ni kitu poa wakikam waweze kuitengeza tu iweze kuwa poa. But Chris Darling Super Cup iko.
Oh, iko.
Inakam January inakam. Tutakuwa inacheza for 2 weeks only. So tutakuwa knockout basis, so tutaicheza because after Chris Darling Super Cup winner wa Karamoja na winner Chris Darling kucheza kitu inaitwa Battle of the Super Cup.
Oh. In fact, that was going to be my next question.
So
Watu wa Kibra, Chris Darling Cup inakuja.
inakuja and Battle of the Super Cup pia inakam pia.
Keep it locked. Inakam.
So whoever anashinda tournament yangu na Abraham This time sisi ndo tunawaleta huko. Because last time wale walikuja huko.
Oh, hapa.
Na walikuja Kibich tukawapiga bao 4. So si ati ni siri. So hata kama timu itashinda hapa, kama ni wanaitwa Tomu. Tomu ama Lirembe.
Tombo ndio timu yangu by the way.
Tomo Lirembe.
Yes.
Whoever anashinda hapa, ajue kwetu Kibich ni kiboko. Yaani si hatuchekagi na watu huko. Fyeka.
Tumeshukuru bro. Na poleni kwa kulose.
Cheche, cheche. Asanteni man.
Nipe.